Meneja Dingano, unazungumziaje pia Baba Levo? Maana kwenye mitandao ya kijamii ameteka sana hisia za watu. Kuna wengine anaona kama comedy, kuna wengine anaona hivi namna gani vipi. Kuna vitu vingi sana vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Huwezi kumuona kama comedy.
Neno moja kwako kwa Baba Levo, unazungumziaje?
Wanasema Baba Levo comedy, wao kwanza wanatakiwa wamheshimu. Yule sasa hivi yuko Baba Levo, yule mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge. Yaani kabla hujamaliza Baba Levo, sawa, mheshimiwa mbunge Baba Levo. Mheshimiwa mbunge Baba Levo. Mungu ndo kapanga. Yaani wewe cheka, cheke na Baba Levo hawezi kuleta comedy. Anajua hii hatua hii ni hatua aina gani, hatua hii ni hatua aina gani. Maana yake sasa hivi uchafuni hamna msemaji. Si ndo maana yake? Baba Levo sasa hivi sio msemaji wa Wasafi.
Lakini alisema ataendelea hata kama yupo kule.
Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa ataendelea kuisemea Wasafi, alisema kitu kama hicho.
Yaani mheshimiwa mbunge ukija kuisemea Wasafi maana yake sio kunachekesha sasa. Huku kwetu kuna mambo kidogo ya kutibuana kidogo, mambo ya kushikana shikana shati kidogo, midomo kidogo kupayuka payukana, ataweza yeye mheshimiwa? Mahali sio tukampayukia kumbe ni mheshimiwa. Tunaweza tukamponda yeye kumbe yeye yuko kwenye engo ya mheshimiwa.
Yakaanza mambo mengine.
Kwa hiyo achague mapema kuchekesha au kuwa mheshimiwa mbunge. Na namshauri aachane na mambo ya Wasafi. Sawa. Mimi naamini amshukuru sana Mungu wake. Amshukuru sana Diamond. Na bila Diamond asingefika pale. Ile yote ni power ya Mwambino wa Diamond. Mimi kwangu mimi hiyo siwezi kuficha.
Ndio.
Sawa bana, kamsaidia sana Baba Levo. Sawa. Na naamini Diamond kuna baadhi ya vitu kavifanya viko nje ya carpet, mimi ni watu vijui. Mpaka Baba Levo ameingia bunge, ameingia bungeni.
Bungeni.
Sawa. Kwa hiyo mimi namheshimu sana kama ninavyomheshimu Mwijaku. Mwijaku mshikaji wangu, alishanisi sana ile siku ambayo tumetoka na private jet kwenda Mwanza, kaniambia pita huku, ingia huku, tokea huku, ingia huku. Baba Levo ni mshikaji wangu, ananiambia pita huku, tokea huku, ingia huku. Mimi kwanza namheshimu na nitaendelea kumheshimu, na sasa hivi nitaendelea kumheshimu sana. Na katika mtu ambaye sitaki kumwataka sasa hivi ni Baba Levo, kwa sababu tayari ameshakuwa ndani ya serikali. Kwa hiyo mtu wa serikali sio watu sasa hivi kuwataka sana, maana yake ukimwataki Baba Levo basi umemharibia brand yake na jimbo lake. Sawa? Na ndio maana nikasemaje, Baba Levo atakachukua mshika mawili moja ufanyaje? Sawa?
Kumponyoka.
Inawezekana akaachana Wasafi, sidhani kama atatokea mtu kama Baba Levo Wasafi. Sawa bana? Akimaliza majukumu yake atarudi na maisha yakaendelea, kwa sababu sidhani kama urafiki utakufa kati ya Diamond na yeye. Ndio urafiki utaendelea kuwa mkubwa kibiashara, kimawazo, kifikra, au sio bana? Ya, kwa hiyo kwangu mimi ningemwambia tu kwamba haya mambo ya mtandaoni huku, mambo ya kutukanana huku, mambo ya kudhalilishana huku, aachane nayo. Sawa bana? Mwambie atafute mtu mwingine ambaye anaweza kakizi. Sawa bana? Umeelewa sijui? Yes, alikuwepo Bugatti pale. Simba kaondoka, kaja Mohamed Ally, kaja Yanga, kaondoka, kaja Ally Kamwe. Vitu vipo, lakini bado Bugatti anaendelea kusimamia misingi yake ile ile. Sawa bana? Anawapa ushauri madogo janja, piteni hapa Ally Kamwe, pita hapa Alwatan, au sio bana? Pita hapa Privadinho, au sio bana? Mpira unahitaji hivi, mpira unahitaji hivi, Ally Kamwe ongea engo hii ili utake over, ongea engo hii. Hivyo yani unaona kama ushauri fulani. So kwa hiyo watakaye mponda Baba Levo kwangu mimi naona kidogo akili zao zitakuwa ziko sawa, kwa sababu nakumbuka hata Nigeria walitoa wabunge wachekeshaji wawili kama unavyoona kipindi kile marehemu Majuto, au sio bana, labda na Bambo, wakaingia mjengoni. Sasa ukishakuwa mchekeshaji ni haki yako kuwa bungeni na ukafanya kazi zako. Sawa. Sasa huyu sio mchekeshaji, huyu anaipambania brand. Kwa hiyo ukiipambania brand lazima kuna vitu wewe watu watakuwataki. Sawa, kimatusi, kivyo vyote vile. Sasa wewe tayari umeshakuwa mheshimiwa, akaunti yako ishaanza kuonekana matusi matusi, basi miaka 5 tukikuja Kigoma itakuwa sio ya kwako tena.
Kitu gani hasa ambacho naona Baba Levo hiki akipunguza mapema sana?
Mdomo hapa. Yaani speech za hapa zio za bunge tu. Hapa. Apunguze mdomo. Yule ni mheshimiwa. Kuna engo zake sasa hivi za kimheshimiwa atakiwa azungumze. Ndio maana baba akikuita na shida kuongea na wewe, utavoenda kuongea na baba yako tofauti na kuongea na mshikaji wako mtaani.
Ndio.
Sawa? Kuna hekima fulani utaitoa kwa mzee. Lakini mtaani mnaishi maisha yale yale. Hata maofisini bosi wako unamuendesha fresh, lakini mtapofika ofisini, ndio bana? Yaani inakuwa zaidi ya boss. Maana mko kazini. Lakini barabarani mnagonga cheers fresh. Bana nitie dem fresh. Nataka chukua chakula hapo fresh. Lakini mkiwa ofisini kila mmoja anafanya kazi yake. Kwa hiyo Baba Levo aangalie engo yake. Baba Levo sasa hivi ni mheshimiwa mbunge. Sawa? Aachane na mambo ya uchawa. Aachane na mambo ya Bluetooth.
Sijui chawa nini Promax.
Ploma.
Baba Levo sasa hivi hataki kuwataki watu. Baba Levo anatakiwa aiataki serikali impe maendeleo Dodoma. So mwataki Harmonize, Harmonize hawezi kukupa maendeleo Dodoma. Wala Alikiba hawezi kukupa maendeleo Dodoma. Wataki mawaziri, wabunge, maseneta, wizara tofauti tofauti wakuletee barabara kama unazoongea, wakuletee maji, soko na vitu vingine. Lakini ukimwataki Harmonize hawezi kuletea soko. Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo anatakiwa akae kwenye kitabu chake. Maana bungeni pia kuna kitabu takatifu unapewa cha kusoma. Wanasema nini? Nini wanasema hiyo? Ukitaka mabadiliko ni nini ile? Katiba.
Mabadiliko, katiba mpya.
Baba Levo pale ameshapewa katiba. Bunge linahitaji nini?
Ndio.
Maana yake ile katiba lazima uisome, uipitie, ujue miko na mipango yake ya bunge inahitaji kitu gani. Sawa bana? Mipaka yako iko wapi na bunge, nje ya bunge uishije, ndani ya bunge uishije. Ndio maana unapewa kile kitabu, unakipitia, unakisoma. Aache mitazamo chanya ya kamari, aache kuonekana majumba ya starehe. Mheshimiwa hawezi kuonekana majumba ya starehe. Mwana FA toka aonekane mbunge hajawahi kuonekana jumba la starehe wala klabu sehemu za kamari. Japo kama anazipenda, ila ukienda pale mapapalazi wengi, kazi utakuwa huna ujua.
Ndio.
Kwa hiyo acha na hizi engo za kamari, sehemu za starehe, kumbi za starehe, sehemu ambazo yeye zitamharibia engo kwa mapapalazi na watu wengine.
Ndio.
Anatakiwa awe mtu mmoja hivi smart sana. Asionekane mbele za watu mara kwa mara, mdomo wake upige zipu, sawa bana, azungumze mambo yake kutaka mkoa wake maendeleo. Iko ninachomsihi mimi.
Ndio.
Na naomba hata Diamond Platnumz mtoe Baba Levo kwenye hii engo. Hata kama mwenyewe hataki kutoka, mtoe kwenye hii engo. Mwache afanye kazi. Na nadhani wewe ndio umemsaidia apige kazi. Apige kazi, sawa bana, nawe msaidie, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Au sio bana? Huku akimaliza majukumu yake atarudi, kwa sababu usemaji hata kama ukawa mzee unaongea tu.
Lakini yeye labda ameona inawezekana kwa sababu alikuwa anaona labda kina Babu Tale wanaweza pia wakawa wasimamizi wa Diamond Platnumz, labda naye anaona,
Wewe Babu Tale toka aende bungeni umeshamwona na mambo ajabu ajabu. Tale unamjua wewe toka aende bungeni. Umeshamwona kumbi za starehe?
lakini bado hajasikia sauti yoyote ambayo inasema Babu Tale amejitoa kwenye usimamizi wa Diamond.
Umeshasema kwenye kusimamia. Usimamizi maana yake sasa hivi kuna simu tu. Nataka kusimamia mimi nikaolala na kusimamia. System zote zinaongea kwenye simu. Sio mpaka nani mimi na wewe.
Labda naye anaona anaweza.
Na no. Babu Tale sio chawa, sio muongeaji hawataki. Babu Tale ni meneja. Hata usiwe mbunge, sio mdo kutokana na Diamond. Meneja manake mambo yote kwenye system, vikao kwenye system, sio mpaka mkae ofisini.
Ndio.
Vikao online, dakika mbili imeisha. Huyu muongeaji. Yaani kama mimi leo hii ni diwani. Sawa? Huku lazima niondoke. Na hata kama nikija basi nitaongea kibunge bunge au kidiwani diwani. Sio kiwasanii wasanii tena. Maana nitaonekana kichekesho. Mike nitabaki nayo lakini nitaongea engo ya kisiasa.
Ndio.
Na jimbo langu linahitaji nini? Kwa hiyo kwangu mimi akimaliza hivyo atakuwa bonge la mtu fulani smart. Aachane kumbi za starehe, aachane mambo ya kamari, aachane mambo ya wanawake wa hovyo. Ameshakuwa mheshimiwa sasa hivi.
Neno la mwisho kwa mashabiki ambao wanamuona Baba Levo kama comedy sana pale bungeni.
Hapana, neno la mwisho kwa mashabiki wote na kwa mafansi wote, fanyeni kazi. Mungu amchagui aliyesoma au asiyesoma. Baba Levo hata darasa 7 hajafika au form 4. Yule yuko bungeni. Ushasoma?
Ndio.
Haya maisha sio ya kuyakatia tamaa. Pambana mpaka tone la mwisho la damu. Na Mwenyezi Mungu ameshakwambia ukata tamaa ni dhambi. Wewe unakataje tamaa? Yes. Kwetu usikate tamaa kwenye maisha. Tupambane kwa njia yoyote ila halali. Sio pambane kwa njia yoyote unaenda kukaba watu, unaenda kuiba watu, hayo sio mapambano bro. Ukipambana kwa halali, jasho linakutoka Mwenyezi Mungu atakupa. Kwa hiyo Baba Levo amelipambania jasho lake mpaka amefika pale. Acha ile kiyoyozi bungeni. Kwa hiyo mafans wote na mashabiki wa Baba Levo, Chafuni, Konde Gang, Alikiba, nani, tumsupport Baba Levo kwa kipindi hichi alichokuwa nacho. Ameshakuwa mheshimiwa. Maana yake yupo kwenye kitovu cha serikali yetu ambayo inatuongoza. Hii haina ujanja. Sawa?
Ndio.
Ila kikubwa apunguze tu mdomo na atoke huku kwenye kuwatakia na watu na watu. Sababu watu watamtukana, mitusi ya nguoni. Atavumilia. Na akijibu uheshimiwa kwa wapi? Wakati ukishakuwa mheshimiwa utakuwa wewe na hii kaba. Utatukanwa wewe, utafanya nini, utafanya nini? Wewe vimba kwenye viete yako, pita hivi.
Nenda kawatetea wanyonge wako wapi? Bungeni. Kale si watetee wanyonge. Kwa hiyo kwangu mimi mafansi wote msimkatie tamaa binadamu, na hata we mwenyewe usijikatie tamaa vile vile. Unaweza kufanya. Nani tegemea Mama Kizimkazi angekuwa rais katika nchi? Au sio bana?
Ndio.
Wewe maisha yanapanga Mwenyezi Mungu. Leo Dingano utasimama hapa, kesho Top Level utasimama hapa, kesho PTV utasimama hapa, kesho Bato TV utasimama pale. Na kila mmoja anakula kwa urefu wa kamba yake.
Yes.
Au sio bana? Kwa hiyo kwangu mimi shout out Baba Levo, au sio bana? Na kuombea dua Mwenyezi Mungu akutangulie, ufanye kazi waliokutuma wana Kigoma. Maisha hiyo.
Neno lolote kwa wana Konde Gang la mwisho la kumalizia.
Neno lolote kwa wana Konde Gang, familia yangu, tutegemea albamu soon, muda si mrefu inatoka. Na mimi haitochukua hata wiki mbili mbele haitochukua. Na sidhani kama mwezi unaweza ukaisha bila chuma kutoka. Kwa hiyo mwenye kusongesha asongeshe, mwenye kukopa akope, mwenye kuweka bando aweke bando, misiba inakuja. Tarajieni nyimbo zote mpya. Na mna nyimbo ya zamani hata moja. Na sikushawishi mtu yoyote kwamba kwenye ile albamu kuna nyimbo za zamani. No. Na huyo Mbosso hayupo vile vile kwenye albamu yetu. Zaidi ya Mbosso ana nyimbo pamoja na Harmonize. Full stop.